Huenda masaibu tunayokabiliana nayo wakati wa ndoa na talaka yakazikwa katika kaburi la sahau iwapo mswada wa ndoa 2007 utapitishwa bungeni. Kwa mujibu wa mswada huo, sheria za ndoa zote zikiwemo zile za kidini, za kitamaduni, ile ya kuidhinishwa na mkuu wa sheria pamoja na ile ya kuwekana kinyumba zitakuwa chini ya sheria moja, hivyo basi kuondoa mgogoro wa ni aina ipi ya ndoa iliyo halali kuliko nyingine. Vilevile mswada huo unapendekeza kuwa si lazima mtu kulipa mahari kama ilivyo desturi katika ndoa nyingi, isipokuwa kupitia maelewano yao binafsi. Wale wanaishi kinyumba maarufu kama come we stay pia watatambuliwa kama mke na mume baada ya kuishi kwa zaidi ya miaka 2.
However, you have permission to bring in evidence to rebut that presumption. And I think some of the evidence could be that you write a note as you enter into this union that we do not intend our 2-year stay or 3-year stay to amount to a marriage.
Naona ni vizuri mtu aoe bibi wawili kushinda kwenda kwa girlfriend na apotee huko. Akioa unajua mko wawili na mnakaa.
Na si hayo tu, mswada huu unapendekeza wanaume kuruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa sasa ndoa hizo zinakubalika tu katika ndoa za kitamaduni na katika baadhi ya dini.
At the time that you go to the registrar to register your marriage, you have to declare, is it polygamous or is it potentially polygamous? And if you don't do that, then I'm sorry, gentlemen, you cannot along the line, you cannot along the line decide that you want to engage with another person.
Men in the whole world, they want to marry two wives because the women are very many and they need husband.
Na iwapo basi wakati wa talaka utafika, kinyume na sheria ya sasa ambapo ni mwanaume pekee anayechukua jukumu la kukidhi mahitaji ya mtalaka wake, sasa hata wanawake watatakiwa kukimu mahitaji ya wanaume iwapo hawajiwezi. Na kuhusu suala la urithi na ugavi wa mali, mswada huu unapendekeza kuwa sio mali yote iliyo kati ya mke na mume katika ndoa ni mali yao. Kila mmoja anaweza kumiliki mali yake kivyake.
But in respect of all the other property, the law says if it is your name, you keep it. Unless the other spouse is able to show that they also contributed to the acquisition or development of that other property.
Na katika ndoa zaidi ya mke mmoja, basi mke wa kwanza atagawana nusu bin nusu mali iliyopo na mumewe kabla ya kuolewa kwa mke wa pili. Bila shaka iwapo mswada huu utapitishwa, basi baadhi ya mizozo ya ndoa inayopelekea watoto kutelekezwa au mke kutelekezwa na mume vile vile huenda ikafika kikomo.